Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mbeya Stephen Katemba amewajia juu walimu wenye desturi ya kuwatandika viboko wanafunzi bila utaratibu na kusema kuwa inawezekana kabisa walimu hao wana matatizo ya kiakili.
Unajua tunaweza kufikiri tuna walimu kumbe tuna matahi mavichaa. Serious. Tunaweza kuwa tuna deal na mwalimu kumbe tuna deal na psychiatric case, mtu anapaswa awe mirembe. Kwa mimi nitawasiliana na ofisi ya andayo wafisa elimu niandalie hiyo database. Nafikiri wanaweza kuwepo kama 10 hivi. Ili tuandae utaratibu unawasiliana na Mheshimiwa Ndungulile. Tuweze kupata macounseling team ya kuja kudili na watu wangu hao. Waulize kwa nini unapenda kupiga piga watu?
Katemba amesema kuwa halmashauri anayoiongoza yeye ni marufuku kusikia mwalimu amemtandika kiboko mwanafunzi bila utaratibu na kuwa mwalimu yoyote atakayekiuka agizo hilo atachukuliwa hatua za kisheria.
Yangu ya Mbeya. Nikisikia kiboko, afisa elimu sio kama mkaribu. Mueleze vizuri. Mueleze vizuri. Kuna utaratibu wa kutoa adhabu kwa mtoto ambao unaeleweka. Hivi viboko unapiga umechanganyika huko na familia yako, unakuja kuhamishia kwa watoto wetu, ni marufuku kwenye halmashauri ya wapi? Na nasema hivi na nazunguka wilaya nzima kuanzia kesho, tarafa zote, na nitakuwa na OCD kabisa. Nimeshamwambia OCD na mapolisi wake.
Aidha, Katemba ametaka apatiwe takwimu za walimu wenye mwenendo wa kuwatandika viboko wanafunzi katika halmashauri ya mji wa Mbeya ili waweze kushughulikiwa mara moja.
Kwa hiyo afisa elimu ninachokuomba ni kitu kimoja. Hebu mnitengenezee ka database kidogo. Unajua mtu aanze leo kupiga mtu namna hiyo, huwa anakuwa na huka. Mara mkono wake mwepesi, mara amesha mtoto amekosea kidogo amesharusha mkono. Anakuwa na tabia za namna hiyo. Hebu nitengenezee database kwenye shule zetu hizi za walimu zenye huruka huruka hivi ya kupiga piga wanafunzi. Kwa sababu sasa hivi tuna tukio ambalo limetokea kule linaonekana ndio issue, lakini kuna wanafunzi wengi watoto wadogo wanapigwa, alafu wananyamaza kwa sababu wadogo hawezi kusema. Mnanipata vizuri? Sasa ni rahisi sana. Inawezekana watu wana psychological problem. Ni marufuku kabisa adhabu za namna ile kujitokeza, na ni marufuku kabisa kwa kisingizio chochote kile kumpa adhabu mwanafunzi ambazo hazijaruhusiwa kisheria. Tumeelewana jamani?
Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.